Maal asaf, kwa masikitiko makubwa, wakati Uislamu unalingania jambo hili la umoja na kupiga vita ubaguzi, hii ni dawa ya Kiislamu toka huko kale na hata milele. Dawa ya Kiislamu iko hivyo. Ukisoma Qur'ani iko hivyo, ukisoma Sunna ziko hivyo. Huwezi kubadilisha wala huwezi kuukwepa ukweli kwamba ubaguzi hauna nafasi katika Uislamu kabisa. Leo pana watu wanasimama kulingania ubaguzi katika miji yetu, na nitashangaa mimi watu hawa wanawapata wafuasi, tena katika hao wafuasi ni Muislamu. Yani Muislamu ukawa nyuma ya watu ambao wanalingania ubaguzi, kulingania rangi, wanalingania umji, wanalingania kuhusu visiwa, huyu ni wa kisiwani, huyu wa mchangani, huyu ni wa bara. Pana mazungumzo hayo katika miji yetu kwa sasa kwa asilimia kubwa sana, bali mazungumzo haya yamefikia level ya nchi. Wako watu wanaobagua mpaka watu katika viongozi wakuu wa nchi. Wallahi alazim, nyinyi mnafuatilia habari, nimesikia baadhi ya maneno, nilisikia clip moja anazungumza mmoja katika wanawasiasa, mazungumzo mabaya kabisa ambayo sisi kwa mizani ya Kiislamu hatuyakubali, hata akayazungumza nani, hata akizungumza leo shekhe wetu mkuu wa nchi akayazungumza mazungumzo yale, hatuwezi kuyakubali kwa sababu ya mizani ya Kiislamu. Amezungumza ubaguzi kwa mustawa wa kumbagua kiongozi mkuu wa nchi.
Tuna rais ambaye ni Mzanzibari, sio Mtanganyika, ni Mzanzibari. Anaweza kwenda Ngorongoro akatoa amri kwa wanajeshi hawa, akasema fukuza Wamasai wote Ngorongoro, wapeleke Msomera. Msomera Handeni ni kilomita 547 kutoka Ngorongoro. Huyu rais Mzanzibari, sio Mtanganyika, hajazaliwa upande huu. Kwa sababu ya hii miaka 60, huyu Mzanzibari anaweza akatoka alikotoka akaja kuvuruga watu huku. Kusingekuwa na huo muungano asingefanya hivyo, kwa sababu asingekuwa rais wetu.
Hivi mnajua madhara ya jambo hili? Mtu ambaye ameshika uongozi katika nchi ndiyo kielelezo cha taifa hilo, bali ndiyo kufuli ambayo imezuia mambo kwenye taifa hilo. Unapoanza kumbagua kiongozi mkuu wa nchi mathalan, alafu na sisi wa Tanzania chini yetu kuna zaidi ya makabila 100. Hivi unadhani hii mbegu inakwenda wapi ikiwa kiongozi mkuu wa nchi atabaguliwa kwa eneo alilotoka kwamba ni mtu wa visiwani? Huyo bwana anazungumza hivyo, mpumbavu tu, kwamba si mtu wa huku bara, huku tuliko sisi huku utadhani huku ni peponi, huku bara ni kwenye pepo na kule ni motoni. Kwa sababu tu rais huyo sio mtu wa bara, ni mtu wa visiwani, abagulie kwa hilo. Haya mambo yanazungumzwa akiguswa kiongozi mkuu wa nchi. Hili ni jambo la hatari mno, na wanalizungumza wanawasiasa katika majukwaa ya kisiasa kwa maslahi tu ya siasa zao. Sasa inawezekana watu wajinga wakamsikiliza mjinga kama yule, wakampromoti mtu yule. Lakini anta ayuha muslim, lakini wewe Muislamu utakubali maneno haya, utayasapoti haya maneno? Na ubaguzi ukianza kwa viongozi wakuu wa nchi, ubaguzi huu utatembea mpaka huku chini kwenye kata na vitongoji. Tutaanza kubaguana sisi. Ayuha nasu ibadallah, mambo ya kuzungumza haya ni majitu ya bara kwa lugha za kejeli, na hii tabia wanayo watu wa pwani, watu wa mwambao wana tabia hii, watu wa visiwani wana tabia hii. Hilo pia kwao ni jambo baya, halikubaliki kusema hii ni mijitu ya bara, mijitu ya bara bwana. Alafu na watu wa huku bara, vijitu vya pwani hivi, vijitu legelege bwana, vijitu vya pwani. Hizi lugha za matabaka ya bara na pwani ni lugha Uislamu hauzitaki. Na leo humu pana magengi yameundwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali, shughuli za kiuchumi, shughuli za kisiasa. Watu wanatafuta madaraka, watu wanatafuta fedha, wameunda mageng. Unaambiwa Chaga gang, Zaramu gang, sijui Sukuma gang, sijui Kwere gang. Mambo haya mageng gang yenu ya kijinga, ya kibaguzi, hayana nafasi katika dini yetu ya Kiislamu. Ayuha nasu ibadallah, wasia wangu kwenu, Sisi Waislamu tuwe mfano wa kuwakataa wote ambao wanatubagua, hata kama ni katika mashehe. Maana wako baadhi ya mashehe wasiojielewa katika watu wa bid'a, pia wana lugha hizo za kibaguzi baguzi, lugha za upwani upwani na ubara. Da'uha fa innaha muntina, acheni jambo hilo, huo ni uvundo unaonuka. Tuwatahadharishe viumbe, tuwatahadharishe Waislamu wenzetu na watu wote, hata kama si Waislamu. Ubaguzi hauna maslahi hata na Wakristo, ubaguzi hauna maslahi hata na wapagani, ubaguzi hauna maslahi na mtu yoyote. Ubaguzi ni laana na ni balaa. Hatutomkubalia shekhe yoyote, mwanasiasa yoyote, kiongozi yoyote kutubagua kwa sababu ya makabila yetu, kwa sababu ya rangi zetu, kwa sababu ya miji tunayotoka, ni miji ya pwani au ni miji ya bara, ni visiwani au ni mchangani. Upumbavu huu hatutoukubali. Tahdhiru albariya min mafasid wa adrar al-unsuriya. Watahadharisheni ndugu zenu, watahadharisheni watu, watahadharisheni Waislamu na madhara na mafsada ya ubaguzi. Tukianza mapambano haya mapema, watu hawa ovu watakoma. Kila mtu akiwasakama, mkawabeza, mkawakatalia, kama ni kwenye mitandao mkatia komenti za kuwasuta na kuwakanya, watakoma watu hawa, na nchi yetu hii na Uislamu wetu utabakia kuwa ni salama.